Baba, zile methali ulizoniambia jana zitafutie majibu yake, zile nizihifadhi.
Aha.
Ah, shaziweka akili.
Mkweli mwanangu?
Ehe.
Nakwambia kama mkweli nitaka nijue, maana nitafurahi sana. Haya, kwa hiyo nikuulize.
Ehe, niuliza tu.
Ah, basi angalia huko tena, hapa sitakuwa waona wewe waona hivyo.
Haya, haya.
Ngema akisifiwa,
Azidisha kupiga magema.
ngema akisifiwa.
Azidisha kupiga magema.
Ah, kunjitahidi mwanangu, ela jibu lelo silo. Ngema akisifiwa, tembo hulitia maji.
Ah, ah. Nasahau.
Unsahau.
Ehe.
Kwa hiyo kushajua ngema akisifiwa.
Ehe. Tembo hulitia maji.
Ehe, haya, ya kwanza kuna ikosa na kwagulia mie. Haya, twenda ya pili.
Mhm.
Kila nchuma janga
Ajitia nuhusi.
ka ajitia nuhusi na hilo kunkosa.
Ehe. Ah, ujue vipi? Mie najua zile methali zilivyo zajibiwa vile vile,
Ah. Ehe, lakini zina majibu ye.
kumbe zina majibu mengine.
Kila mesali mwanangu, nakwambia siku zote ina majibu ye. Kila nchuma janga hula nao kwao.
Ah, hiyo naijua, naisahau tu.
Unaisahau?
Ehe.
Ah, unaisahau kwa kujibereusha huyu.
Ehe.
Ukuku wa chuma
Kina miaka mingi.
kina miaka mingi
Ehe.
naona. Wajua we mesali hujazifahamu.
Nazifahamu vo, lakini hizo tu nazisahau.
Basi hili jibule silo hilo jibule, ukuku wa chuma si upe aboriti.
Ah, ah. Hiyo pia naijua, naisahau tu.
Yaani wewe wakosea padogo tu.
Ehe.
Wajua chuma kipya nini, boriti mpya na chuma kilichoanza kufanya zile kutu, basi mbora kile chuma kitakaa miaka mingi kuliko lile jiti.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ndio maana kwamba ukuku wa chuma si upya boriti,
Ah, haya.
lakini ina maana nyingine ya ndani zaidi. Haya, penye nia
Na Safia yupo?
kwani tizama huku nakwambia usizame. Na kwenye nia na Safia yupo.
Ehe, maana na Safia wampendana wanapokwenda wahindi
Najua mapacha wale lazima wapendane, ela sivyo jibule jibule, penye nia pana njia. Haya, na hii ya mwisho, ukiona giza nene
washata.
maana hepotea, lakini si maana hii mesali. Ukiona giza nene mwanangu, ujue tayari hiyo asubuhi yangia tayari.
Ehe.
Ukiona giza nene tayari kwa pambazuka.
Mhm.
Haya, leo tumaliza na vizuri, ila nitakalo ulijue tu mwanangu kwamba mesali zina maana mbili kwa tatu.
Ehe.
Ina maana ya nje, ina na maana ya ndani.
Ehe.
Sawa?
Ehe.
Sasa siku hizi nitaka nikufundishe hii maana ya nje kwanza, kama nilivyokupa mfano wa boriti na nini na chuma.
Ehe. Na chuma.
Kama hata hapo kwanza, hebu nataka nichukulie maji.
Haya.